Nchi kadhaa zimeelekeza juhudi hizo katika kutoa chanjo ya ugonjwa wa korona ama uviko 19, Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi hizo. Hivi karibuni Rais Samia Suluhu Hassan alizindua rasmi utoaji wa chanjo hiyo kwa yeye kuonyesha mfano wa kuchanjwa hadharani, zoezi ambalo limekuwa likiendelea katika maeneo mbalimbali nchini. Shirika la Utangazaji Zanzibar limefika katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na hapa tupo katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ili kujionea namna zoezi hizi linavyoendeshwa.
Shida yangu ilikuwa tu ni kupata majawabu juu ya maswali mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea mitandaoni kule, kwa sababu mimi nasoma soma kule. Sasa nilichokifurahia hapa Jakaya Kikwete, taasisi ya Jakaya Kikwete ni kwamba ukifika kwanza wanakupa elimu. Kwa hiyo nampongeza sana Profesa Janabi na uongozi mzima wa Jakaya Kikwete Institute. Tumepata elimu nzuri sana hapa, mengi ya maswali yangu yamejibiwa. Kwa hiyo baada ya maswali hayo kujibiwa, nimejiridhisha kupiga.
Unajua athari ya korona. Pia mimi nimeumwa mwezi juzi, nilipata korona, nimeumwa sana. Nimechanja leo na baada ya kuchanja najisikia vizuri.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao tayari wamepata chanjo hiyo wanaeleza hali ilivyokuwa baada ya kupata chanjo.
Baada ya kupata chanjo nilisikia tu maumivu ya kichwa kama siku moja hivi, nikameza paracetamol, basi baadaye nikajisikia nafuu.
Kwa baada ya kupata chanjo nilisikia kama bega kidogo limekuwa zito, nikachukua muda kama dakika 10 20 hivi, nikapumzika, nikatulia. Baada hapo hali ikawa imerejea katika mazingira mazuri tu.
Baada ya chanjo nilipata kidogo maumivu kichwani kidogo, lakini baada ya masaa kadhaa kama 6 7 hivi niliendelea katika hali ya kawaida.
ZBC imeamua kumtafuta mtaalamu wa afya ili kuweka ukweli dhidi ya uvumi huu. Hivyo tumebahatika kuzungumza na mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, Profesa Mohamed Janabi. Ameieleza ZBC kuhusu usalama wa chanjo hiyo.
Ukitizama tafiti au chanjo zilizopelekwa kwanza kuombea vibali mwanzo kabisa kule zilikuwa 184, lakini kuja kupelekwa fesi ya kwanza zikabakizwa 35, na mpaka leo utaona chanjo zilizoruhusiwa ni hizi 9 tu. Kwa hiyo hata ukitizama kwamba hawakutaka kucompromise kabisa katika usalama. Kwa hiyo chanjo hizi ziko salama, na hii hapa ambayo inatolewa na sisi sasa hivi hapa Johnson and Johnson ni chanjo ya Marekani na Europe, na inatolewa kwa tafiti zilizokuwepo sasa hivi inatolewa mara moja tu.
Asilimia 15 tu ya watu wote duniani ndio ambao wamepatiwa chanjo mpaka sasa. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Amina Juma wa ZBC.